Ni katika kijiji cha Mnette kilichopo kitongoji cha Chiano katika kata ya Nalingu, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, ambapo Kusini Online TV imefika katika kijiji hichi kwa ajili ya kufuatilia tukio la kikatili ambalo limefanywa kwa watoto wawili ambao wamebakwa na kulawitiwa katika mwendelezo wa matukio ambayo walikuwa wanafanyiwa na mtu anayedaiwa kuwa ni kaka yao. Kusini imezungumza na mama mzazi wa watoto hao na kuelezea juu ya tukio hilo na kisha kufafanua juu ya hatua ambazo zimechukuliwa na mamlaka husika katika maeneo haya.
Pigia simu jana, bibiana, watoto huko wamevamiwa. Nikauliza na nani? We njoo tu utajua hapo hapo. Mimi nikatoka kazini huko nikaja hapa nyumbani, nikauliza mtu wenyewe leo baka nani? Mama ananijibu mdogo wako naye kana ndani. Kilinkuta nini mpaka wabaki watoto au wale hawaoni? Hapo sijapata jibu. Nikasema mwenyewe yuko wapi? Wakanionyesha pale amekaa ngundini pale anakaanga miogo. Nikaenda kumshika. Tukampeleka Nalingu. Nalingu akaanza kumuoji. Wewe huyu unamhitaje? Dada yangu. Dada yako yeye. Wewe unawabaka watoto, huyu dada unawabaka watoto, dada yako yuko humu ndani akilala au akitoka? Dada akitoka mimi napata ruhusa. Na wabaka wale watoto. Namuingilia mtoto wa kike, mtoto wa kike mpaka amezoea. Nikaanza na mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume nimemwingilia siku tatu. Mtoto wa kike mke wangu. Akitoka dada namvamia. Akirudi dada namwambia watoto wale, usimwambie dada, ukimwambia dada chochote kile mimi nitafanya. Watoto wa kwanza kuogopa. Sasa wewe watoto nawaambia kati dada yako amekufanya nini kikubwa? Hajanifanya chochote. Hajakufanya chochote ndiyo. Kwa mna gani wewe unapata maamuzi ya kuwabaka watoto dharura?
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji hichi Bi Halima Mohamed amezungumzia juu ya namna walivyopokea taarifa za ukatili huo kwa watoto wao na hatua ambazo wamezichukua mpaka kufikia hatua ya kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo.
Nilimpigia mtendaji wa kijiji ambaye ni mhudumu mwenzangu wa kiserikali. Nilimpigia simu, iliita mara tatu, ikawa kwamba hapokei. Nikatumia simu ya mwenyekiti wa kitongoji nikasema tumia, mpigie huyo sasa hivi. Akampigia, ikawa kwamba inaita hapokei. Wakati ule ule Mungu mtenda heri amefika mgambo wetu wa kata ya Nalingu, kufika kuja kunisalimia mwenyekiti wake. Kwa hivyo alivyofika ametukuta na taarifa zile bado tuko nazo. Na mimi pale moja kwa moja nikamuunganisha, nikasema kwamba hapa mimi na tatizo kupitia watoto, watoto wanabakwa. Ambaye anayebaka ni mjomba wao, ndugu wa mama yao. Na ambaye mama yao ina maana anavyotoka kwenda maswafa yake huko kuzunguluka, ina maana huyu ndio mlezi wa watoto. Sasa hapa ikiwa kama we mgambo wa kata, tunachukua maamuzi gani? Na ambaye mtendaji wangu wa kijiji nampigia simu huwa kupokea simu hapokei. Tunachukua maamuzi gani hapa kwa pamoja, ikiwa na we ni mwanachombo cha dola? Alisema hapa lete tumpigie mtendaji wa kata Chimua. Tukampigia simu akapokea. Yule mtoto moja kwa moja tulivyompeleka ofisi ya kata, mtendaji wa kata alikuja na afande jamii wa kata yetu amefika, wakamhoji. Katika kumhoji kwa kifupi hatukupata mzunguko zaidi. Alifunguka yule mtoto akasema hili tendo ni kweli, na watoto wanavyonibwagia mimi hao nachukulia maamuzi ya kuwafanya matendo haya. Kwa kifupi mimi sina kusema kwamba mimi sijafanya. Kikubwa zaidi hapa ninasahisha tu, ni kuonyesha kwamba hapa ni gudi tu, kuonyesha hili tendo nalitumia. Endapo hao watoto nawapumuzisha, mama yao akisharudi matembezini kwake akaingia hapa ndani, kwa hivyo ndio nawapumuzisha. Kwa hivyo tangu jana pale tulivyoongea naye mpaka mida saa 2 kasoro wameingia askari salama, wamekuja kumchukua na wamempeleka kituo kikubwa cha Mtwara. Kwa hivyo mpaka leo hii tunavyozungumza wamemweka chumba cha mahabusu. Na pia moja kwa moja limeshikiliwa kesi, halitakuja kusema kwamba litazembea hata nini, limeshikiliwa. Ina maana kesho mimi Jumaa ngapi hiyo? Ijumaa naomba niingie kule kituoni saa 2, saa 3 tunaingia chumba cha mahakama mpaka saa 4. Ina maana kwamba yule mtoto anavaa jezi.
Nao wakazi wa kijiji hichi cha Mnette wamepata kuzungumza na Kusini na kuelezea juu ya hisia zao namna walivyolipokea tukio hili la kikatili kwa watoto hao.
Kwa hili tukio ambalo limepatikana kwa watoto, hili ni tukio ambalo sio zuri sana tukiangalia hasa kijamii inayotuzunguka. Kwa hiyo leo lipo kwa mtu mwingine, kesho litakuja kwako. Kwa hiyo kama serikali inao uweledi wa kufuatilia masuala kama haya, basi ilikuwa ifuatilie jinsi gani inavyoweza kulikomesha hili swala linaendeleaje, kwa sababu tukiliacha hivi kama tunavyokuwa tunaliachia litakuwa endelevu kwa watu wengine. Kwa hiyo ni vyema sana serikali ifuatilie jinsi gani ilivyo, hata kama alofanya ni mtoto, alofanywa ni mtoto, lakini litakuwa fundisho kama litakuwa limefuatiliwa inavyotakiwa.
Maoni yangu na mwana nyetu yo anazidishe tena kutenda habari kama aji kuvaleka vavana weka. Kwa maana hiyo changamoto ipitite ino ajirekebishe kutulia na vana vake pakaya hapa, na yeye pia afuatiliwe, iwe fundisho kwa wenzake. Kama kuna mtu aliyokitaka kufanya ataacha na yeye.
Kijiji chetu katika masuala haya ya kubaka watoto ndio kwanza wakao inaanza kujitokea. Kwa hiyo tulipokea maoni haya toka jana, kama alisema mwenyekiti wa kijiji, tumeshangaza sana kutoka kijiji chetu wa Mnette kuanza tabia ya kubaka watoto. Kubaka. Na mimi naomba swala hili lifuatilie serikali kwa watoto wengine wote wapate funzo.
Nikiripoti kutoka hapa Mnette, kitongoji cha Chiano, kata ya Nalingu, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, mimi ni Salma Mkalibala wa Kusini Yetu Online TV. Usiache kusubscribe YouTube channel hii kwa ajili ya kupata taarifa na matukio mbalimbali yanayotokea katika upande huu wa kusini mwa Tanzania.